Habari za asubuhi wapendwa, habari za Jumatatu. Mungu yu mwema sana kwa jinsi ambavyo ametulinda katika weekend yote hadi siku hii ya leo. Bwana atukuzwe sana. Basi nawakaribisha katika Jumatatu nyingine katika neno fupi kwa ajili ya kutusindikiza katika wiki hii, tupate kutembea nalo katika wiki nzima hii ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia, wiki ya kufanya kazi, ili kwamba Mungu wa mbinguni aweze kuzibariki kazi za mikono yetu kwa namna itakavyompendeza na akatupatie mafanikio katika wiki hii. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninaomba tuanze tuangalie neno kutoka katika kitabu cha Yohana 19 fungu la 15. Yohana 19 fungu la 15, Biblia inasema basi wale wakapiga kelele, "Muondoshe, muondoshe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakajibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari." Tuombe. Baba mwema uishie mahali pa juu mbinguni, tunakutukuza Baba katika asubuhi ya leo. Tunakuja mbele zako na mioyo ya shukrani nyingi. Baba, ni wewe tu ambaye umeweza kutulinda katika weekend yote na umetupatia tena Jumatatu nyingine, wiki ya kazi. Baba, isingekuwa wewe tungeliangamia, kwa sababu Ibilisi hapendi tuendelee kuishi. Baba, asante kwa ulinzi wako. Watoto wako katika siku ya leo wako tayari kusikia neno lako la kutembea nalo katika wiki nzima, na maombi ambayo tunayaleta kwako Baba, ninakusihi upate kuyasikia. Asante kwa sababu umekubali. Asante kwa sababu wewe moyo wako wa huruma utaenda kuyajibu maombi yetu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kukataliwa ni jambo baya sana, ni jambo baya. Mimi nina mifano mingi ya kukataliwa, ninayo mingi sana, lakini kwa muktadha wa neno hili asubuhi hii ninaomba ni share jambo moja ambalo lilinitokea mwaka 1993. Nilikuwa nafanya kazi idara ya habari maelezo, nikiwa tu na muda mfupi tangu nianze kazi mwaka 92. 93 mwezi wa 10 nikawa nimeteuliwa niende kumsaidia Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, alikuwa anashughulikia mipango ya uchumi. Nilivyokwenda kutambulishwa, nilivyoingia kwa ofisi ya katibu mkuu wakati huo, katibu mkuu akaniangalia, akazungusha kiti chake kidogo hivi, akamuuliza Mr. Mariki ambaye alikuwa ameenda kunitambulisha, afisa utumishi wakati ule, akamuuliza yeye, hapakuwa na wengine? Maana yake ni kwamba katibu mkuu amenikataa, hapakuwa na wengine. Nilimwelewa. Nilivyokwenda kutambulishwa kwa wasaidizi wa Mheshimiwa Waziri, nilivyoondoka, Mheshimiwa Waziri akawauliza, jamani, mnamuonaje huyu mwanatimu mwenzetu? Sasa haya Mheshimiwa Waziri alikuja kuniambia baadaye sana, imepita hata kama miezi miwili tangu nimeanza kazi. Nasikia majibu ya wasaidizi wa waziri yalikuwa, the boy is too young for the post. Maana yake mvulana, imagine mimi ni mfanyakazi, nimemaliza chuo, nimeshaajiriwa idara ya habari maelezo, lakini hao wasaidizi wa waziri wanasema mvulana huyu ni mdogo sana kwa hii nafasi. I understood them. Hakika mimi niliwaelewa kwa sababu nilikuwa kweli mdogo, tena nilikuwa mwembamba sana, mrefu mweusi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa kunihukumu kwa umbile langu, kunijudge kwa kuniona, ilikuwa rahisi sana kunikataa. Lakini nashukuru Mungu, ndani ya mwezi mmoja katibu mkuu alikuwa rafiki yangu mkubwa, ananiita mimi nikiwa mdogo sana kwa umri, miaka kama 26, Yeye sijui alikuwa ana miaka mingapi kipindi hicho, huenda labda alikuwa katika 50s, kwenye miaka 50 na kitu, lakini akawa ananiita, tunakunywa naye chai, tunapiga story ofisini kwake. Akaniamini sana, hardly one month. Na mheshimiwa waziri sasa akaanza kufunguka, akaanza kunambia yaliyotokea huko nyuma. Kwa nini? Mwenyezi Mungu alinisaidia nikafanya kazi ambayo wao wali appreciate. Lakini Mungu ndio alinisaidia. Lakini kukataliwa ni jambo baya na linaumiza sana, linaumiza sana. Kwa kweli ninavyo visa vingi sana. Lakini nakwambia mtumishi wa Bwana, karibuni hapa katika kanisa moja ambalo ninaabudu, mchungaji mmoja ambaye alikuwa anakuja baada ya mwingine kuondoka, ambaye alikuwa anakuja alikataliwa kabla hajaja, na baadhi ya washiriki wanasema maneno ya kumkataa kabisa. Mungu wa mbinguni yu mwema tu. Bahati mbaya ni kwamba naamini kabisa yule mchungaji aliyasikia maneno yalikuwa yananenwa dhidi yake. Ninaamini kabisa, kwa sababu wakati anapokewa niliona huzuni kubwa ilikuwa imegubika uso wake, kwamba nakwenda kwa watu wanaonikataa. Can you imagine? Can you imagine, mtoto wa Mungu? Ndipo ambapo nakumbuka wana wa Israeli wakati ule Samueli alikuwa ameshakuwa mzee, amewaweka watoto wake wamsaidie kazi, lakini watu wa Israeli, Wayahudi, wakawakataa wale watoto. Nasikia walikuwa wanachukua rushwa wale watoto, walikuwa wanaonyesha upendeleo na mambo mengi ya namna ile. Kwa hiyo Wayahudi wa Israeli wakawakataa wale watoto. Kwa hiyo wakamwambia Samueli awateulie mfalme. Ndipo ambapo Sauli sasa alikuja. Lakini Samuel alivyokwenda kwa Mungu, alivyoenda kuomba maelekezo, ndio tumesoma katika fungu letu kwamba basi hatulisoma hili, lakini katika Samuel, katika kitabu cha Samuel, Samuel wa kwanza fungu Samuel wa kwanza 8:7 pale kuna maneno ambayo tunaambiwa kwamba Mungu alimwambia Samuel, hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi kuwa mfalme wao. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo yalirudiwa miaka baadaye, wajukuu wa hawa ambao walimkataa Mungu kama mfalme wao, yalirudiwa maneno hayo wakati Yesu Kristo, yeye Mungu mwenyewe ameteremka katika mwili wa mwanadamu kuja kumwokoa mwanadamu. Walimkataa kwa namna hiyo hiyo, walimkataa akiwa mfalme wao mbinguni, wakamkataa akiwa mfalme ambaye amechukua mwili wa binadamu, amekuja kuishi katikati yao, Emmanuel. Napo walimkataa, ndipo wakasema hatumuondoe huyu, muondoe, hatumtaki. Wakasema kwamba msulubishe, akaambia nimsulubishe mfalme wenu. Wakasema sisi hatuna mfalme mwingine isipokuwa Caesar au Kaiser. Poor man. Waliyekuwa wanamkataa ndiye alikuwa Mungu mwenyewe ambaye alikuja duniani katika mwili wa Yesu Kristo. Mchungaji Caesar ambaye alikuja katika kanisa la Magomeni katika maombi ya siku 10, mchungaji Caesar anasema kwamba malaika walijua kwamba Mungu atamwokoa mwanadamu, walijua kabisa, na hata Ibilisi alijua kwamba itafika mahali Mungu atamwokoa mwanadamu. Lakini Pastor Caesar anasema kile ambacho malaika hawakujua na walishangaa sana, na hata shetani alishangaa, ni kwamba Mungu alichukua mwili wa mwanadamu ili kuja kumwokoa mwanadamu. Hata malaika walishangaa, hata shetani alishangaa. Sio maneno yangu, ni maneno ya mchungaji Caesar, na ambayo nayaamini kwa sababu ndivyo ilivyo. Pale Petro anapoonyeshwa tambaa limeshuka kutoka mbinguni, lile tambaa limejaa wanyama wachafu wachafu, majoka nini, wanyama wachafu, anaambiwa amka uchinje ule.
Petro akakataa, akasema mimi nitachinjaje, nitakulaje vitu vichafu? Naona tu hapo kuna majoka, nguruwe, nini, vitu ambavyo ni najis. Nawezaje kuchinja nikala hivi vitu mimi? Sauti ikaja kutoka mbinguni. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11 fungu la 9 anasema, sauti ikasema kutoka mbinguni mara ya pili. Kumbuka, mara ya pili sauti inashuka kutoka mbinguni inasema, usiite najis kitu chochote Mungu alichokitakasa. Watendakazi wa Mungu wametakaswa na Mungu. Ni watu ambao Mungu amewakubali, Mungu amewateua, pamoja na madhaifu walionayo kama wewe mwenyewe ulionayo, lakini Mungu amewachagua watumishi wake, amewachagua baadhi ya watu miongoni mwetu ili waweze kumtumikia yeye, akawatakasa kama amewatakasa Mungu wa mbinguni. Iweje wewe uwaite najis? Iweje umkatae mtumishi wa Mungu ambaye Mungu anajua kwamba kuna jambo ambalo anakuja kukusaidia? Mungu ambaye anaona mwisho kutoka mwanzo, anaona kuna jambo ambalo wewe unahitaji msaada. Mungu anakuletea msaada kabla wewe hujaanza kuhitaji, unaukataa ule msaada. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni atusamehe, atusamehe dhambi ambazo tunazitenda kubwa za kumkataa yeye, kama ambavyo Waisraeli walimkataa Mungu kama mfalme wao, baadaye wakamkataa Mungu ambaye amechukua mwili wa mwanadamu kuja kuwakomboa, wakamkataa. Basi na sisi tumuombe Mungu atusaidie ili kwamba tuweze kuwa tunayajua mapenzi ya Mungu na tusimbishie Mungu pale ambapo anatekeleza mapenzi yake. Alichokitakasa Mungu sisi tusikiite najis. Basi naomba tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, asante Baba kwa neno ambalo umetupa katika Jumatatu hii ya leo. Baba, nakusihi tukapate kutembea na neno hili. Roho wako Mtakatifu akatukumbushe ambayo tumejifunza katika siku ya leo. Lakini Baba, katika maisha yetu zipo nyakati tumekataa mapenzi yako. Zipo nyakati tumekukataa wewe Baba. Zipo nyakati tumewanenea vibaya watumishi wako. Lakini zipo nyakati tumewakataa watumishi wako ambao wewe umewaleta. Wewe ulitoa mifano mingi katika Biblia kwamba alikuwa hapo mtu mwenye shamba la mizabibu akamtuma mjakazi wake wakamuua. Mungu wa mbinguni, tunakusihi ukapate kutusamehe. Tusamehe kwa dhambi hii kubwa ya kukukataa wewe na kuwakataa watumishi wako. Ukatupatie Roho wako Mtakatifu, kwa sababu Roho wako hawezi kutuongoza katika kumkataa mtumishi ambaye wewe umemtakasa. Tupatie Roho wako Mtakatifu tena maradufu. Lakini Baba, tunayo mahitaji mengi. Watoto wako katika wiki hii wanayo mipango ambayo wameiandaa. Baba, ile mipango miema yote, ninakusihi kwa huruma zako na kwa uwezo wako mkubwa Baba, wawezeshe mipango yao ikapate kufanikiwa kuanzia saa hii. Walio wanaumwa Baba, ukawapatie nafuu na kuwaponya. Baba, wenye matatizo mbalimbali Baba, ambao wanaalia kwa machozi, wanayaleta miguuni mwako. Wengine wako katika mateso makubwa Baba, katika wiki hii na katika saa hii ninaweka mikononi mwako. Wahurumie watoto wako hawa ambao umewaumba kwa mfano wako. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni. Tembea pamoja nasi katika wiki hii, ukatupatie ulinzi. Tusamehe dhambi zetu Baba, tupatie Roho wako Mtakatifu tena maradufu. Tunakushukuru sasa, katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, amen. Bwana akubariki sana. Utembee na Bwana katika wiki yote hii, katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo, amen.